Mama yangu, unaitwa nani jina lako?
Naitwa Agnes Yohana.
Agnesi, jambo gani ambalo Bwana amefanya kwako?
Mimi nilikuja kwenye mkutano Chamwino, ukawa umeniombea, ukanitabiria juu ya maisha yangu, maana nilikuwa napata shida sana kwenye ndoa yangu. Ulionyeshwa yote ukaniambia, na ni kweli yalikuwa hivyo. Lakini baada ya kutia moyo nikawa nahudhuria kwenye maombezi kila siku jioni. Mume wangu siku hadi siku anabadilika, maana alikuwa ananiambia sitokuoa katika wanawake na we mwanamke. Lakini sasa hivi anaweza akaja, mimi niko jikoni, ananitafuta, mimi anaanza kuniambia mke wangu na tatizo sana. Namuuliza tatizo gani? Ananiambia unaweza ukanisaidia? Naambia ndio. Aya, niambie basi. Sina kingine mke wangu, ni hivi, nakupenda sana na nitakuoa.
Huo ni upako, piga makofi, sema ye! Kabla ya hapo ndoa yako ilikuwaje? Hali ilikuwa mbaya?
Kurudi kwake saa 8, saa 9, saa 2 asubuhi. Nilikuwa mjamzito, nilijifungua mwezi wa 6, nilikuwa napigwa sana mpaka nilipojifungua mtoto alikuwa daktari aliniambia mtoto wako ushukuru Mungu tu kakupokea, maana alikuwa na utindio wa ubongo angekutesa sana. Kutokana na mateso nilikuwa nikipata, napigwa, natupiwa vyombo nje kila wakati.
Na matusi alikuwa anakutukana na alikutoa kwenye orodha ya wanawake. Alikuwa anaona hufai.
Nilikuwa sifai kwake mpaka shai kunitoa siku 3 nipo kwa dada yake, akaingiza mwanamke siku hiyo hiyo alionitoa, akakaa naye siku 3. Mwanamke yule baadaye mamake akaja juu ndo akamfukuza, nikarudishwa tena pale. Kwa hiyo hata mtaani nimeonekana si mwanamke, yani nadharaulika. Kitu kidogo wanawake wenzangu wananicheka mafumbo. Nikasema haya yote mi bora tu niende kwenye maombezi. Lakini baada ya kuanza maombezi nina amani.
Mambo yako sawa.
Amina.
Akifika nyumbani anasema yuko wapi mama? Anakutafuta mpaka jikoni.
Amina.
Akifika huko anasema mke wangu tatizo nakupenda. Una raha wewe. Makofi kwa Bwana. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Thank you.